Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Leo hii tunakuletea kipindi maalum, ni utekelezaji wa mradi wa nyumba za makazi katika eneo la Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam, mradi ujulikanao kama Samia Housing Scheme. Nimefika hapa kwa ajili ya kutaka kuona nini ambacho kinaendelea mpaka sasa, lakini pia wewe mtazamaji wetu, inawezekana umefuatilia mitandao yetu ya kijamii na kupata taarifa sehemu mbalimbali, lakini una shauku kubwa ya kutaka kujua hali iliyofikiwa ya mradi huu tangu tulipoanza mpaka sasa tulipofikia. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, karibu tuwe sote. Sasa tunapofika mahali tukutane na mwenyeji ili atupe baraka za kuingia ndani.
Karibu sana katika mradi huu wa Samia Housing Scheme kwenye eneo hili la Kawe, ambapo hapa tunaanza phase 1 ya Samia Housing Scheme nchi nzima.
Asante. Okay, asante.
Karibu sana.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Na mtazamaji, na sasa nimeingia ndani ya eneo la mradi Samia Housing Scheme. Kama ambavyo unashuhudia utekelezaji wa mradi ukiwa unaendelea katika eneo hili la Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wahandisi wengi walioko hapa kutekeleza mradi huu. Yeye atatupa walau ka historia kafupi tu, ili kwa kuwa wewe mtazamaji ambaye hukubahatika labda kuyaona haya ama kuyasikia haya, uweze kuyasikia kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Karibu jitambulishe jina lako na utueleze walau historia fupi ya utekelezaji wa mradi huu, ulianza lini na unatarajiwa kumalizika lini, na mpaka sasa ni hatua zipi ambazo zimefikiwa?
Asante. Kwa majina naitwa Hassan Abbas Bungara. Mimi ni mhandisi msaidizi katika huu mradi wa Mama Samia Kawe. Mradi wetu umeanza mwaka jana mwezi wa 10 mwishoni na unatarajia kumalizika mwakani mwanzoni.
Na hebu tueleze sasa, mpaka sasa hatua ya mradi imefikiwa kwa kiwango gani?
Mradi wetu una jumla ya ghorofa 10. Una jumla ya ghorofa 10 ambapo kila baadhi ya ghorofa ziko tuko floor ya 5 na kuna baadhi ya ghorofa tuko floor ya 6. Yes.
Na hebu tuambie mpaka sasa ni shughuli zipi ambazo zinaendelea hapa? Maana tukitazama magorofa haya ambayo tunayaona yanapaswa kuwa magorofa mangapi hapa?
Hapo kuna ghorofa 10 tunaenda floor 10 pia juu.
Ghorofa 10 zinaenda floor 10 ambazo zitajumuisha kaya zaidi ya 560, si ndivyo?
Yes. Ndio, sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa ghorofa zote mnaenda katika kiwango kimoja, ndio?
Hapana, tunatofautiana.
Aha.
Kuna baadhi ya ghorofa ziko floor ya 5, kuna baadhi ya ghorofa ziko floor ya 6.
Aha.
Ndio.
Na shughuli ambazo ziko ndani hasa kwa sasa ni zipi?
Shughuli ambazo ziko ndani ziko shughuli, miongoni mwa shughuli ni ujenzi wa tofali. Pia kuna shughuli ya plaster inaendelea kwa ground floor kwa block zote. Pia kuna shughuli ya upakaji rangi kwa mock-up ile pale block J.
Aha. Kwa hiyo haya magorofa mmeyapa kwa block. Kuna block
Yes, tumeanza kwa block A mpaka block J.
mpaka block J.
Ndio.
Hebu tueleze walau sasa, baada ya kuona hali ilipofikiwa mpaka sasa na ule muda ambao mlijiwekea kwamba mnaelekea kukamilisha, mwendo ukoje?
Ndio. Mwendo unaendelea vizuri. Kama nilivyotangulia kukueleza awali, tunatarajia kumaliza mwakani miezi ya mwanzoni kabisa, ila kila kitu kikiwa kimeenda vizuri tutaweza kumaliza mwakani.
Bungara, nafurahi kusikia kwamba kila kitu kimeenda vizuri. Sasa tuko katika sayansi na teknolojia.
Ndio. Ndio.
Magorofa haya yanajengwa yako katika teknolojia tuliyopo hivi sasa.
Ndio.
Hebu mwambie mtazamaji ambaye anatuangalia wakati huu, katika teknolojia hii majengo haya yamezingatia vitu gani ambavyo vitakuwa tofauti labda na majengo mengine ambayo tumeweza kuyashuhudia yaliyojengwa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam ama hata nje?
Ndio, sawa sawa. Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwenye majengo haya ambavyo vinahusisha teknolojia. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa changamoto katika ujenzi wa magorofa mengi ni utupaji taka. Kuna mfumo wa garbage chute tumeweka hapo katika hizi ghorofa zetu ambazo zitamwezesha mtu ambaye atakayekuja kuishi hapa kuweza kutupa takataka bila yeye kushuka chini. Sawa. Kwa hiyo kutoka kuna garbage chute ni mfumo fulani wa takataka ambao utakuwa unaweza ku access kila floor. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kuishi hapa tunatarajia asipate usumbufu wa kutupa takataka.
Kwa wataweza kuaccess hiyo sehemu ya garbage chute kutupa takataka zenyewe zinashuka chini, gari la taka linakuja kuchukua hapo. Miongoni pia mwa mifumo rafiki ambayo itakayokuwepo hapa ni mfumo wa nishati ya gesi. Kwa maana ya kwamba wanufaika wa mradi huu haswa watakokuwa wanaishi hapa watakuwa wanatumia mfumo huu wa gesi katika kuendesha shughuli zao, haswa katika kupika na vitu kama hivyo. Ndio.
Kwa upande wa taka umetueleza hali itakavyokuwa, lakini pia kwa upande wa gesi, na hii ni katika teknolojia. Tumezoea kuona baadhi ya majengo kama haya yanapokuwa sehemu moja, kunakuwa na mawaya waya yamepita huko, manyungo haya ya kupata nani, kupata dishi hizi tunazoita hapa, itakuwaje?
Sio mfumo, sio na ningeweza kukueleza kitu kimoja. Katika magorofa yetu, labda nikuongezee, sio tu swala la mawayawaya, hata pia mfumo wa maji. Yeah. Kuna namna fulani tumeweza kuweka mifumo katika majengo yetu ili kuweza kuyafanya hayo yote yasiweze kuonekana nje, maana huwa yanachafua taswira ya majengo.
Ya jengo ya
Yeah. Kuna kitu tunaita duct. Sawa. Duct huwa ni mifumo ambayo inajengwa katika magorofa yetu ambayo inakuwa inasafirisha hizo services zote kutoka gorofa moja mpaka gorofa nyingine. Kwa katika mfumo wa maji kutakuwa kuna duct ambazo ndani yake kutakuwa kuna bomba ambazo haziwezi kuonekana nje ya majengo ambazo zinakuwa zinapitisha maji taka na maji safi vile vile. Hivyo hivyo kwenye swala la umeme. Kwa kuna hiyo mifumo ya duct ambayo tumeijengea ndani ya gorofa zetu ambazo ziweze kupitisha hizo huduma kutoka gorofa moja kwenda gorofa nyingine.
Kaya 560 Mhandisi Bungara zinakwenda kuishi mahali hapa. Vipi kwa upande wa huduma za kijamii, mmezingatia hili na je, zitakuwepo katika eneo hili la mradi ili kuweza kuhakikisha basi wale wakazi wa eneo hili hawapati tabu ya kutoka nje kwenda kufuata huduma hizo?
Yes, asante kwa swali lako. Kiuhalisia katika mradi huu kutakuwa kuna kaya nyingi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, watu ambao watakuja kuishi hapo watakuwa wanahitaji huduma za kijamii. Kwa hiyo kutakuwa kuna shopping mall ambayo itakuja kujengwa hapo. Pamoja na shopping mall pia pembeni yake kutakuwa kuna sports arena.
Haya yote yatakuwepo mahali hapa.
Sahihi kabisa.
Aha. Nashukuru kwa kuweza kuzungumza pamoja nawe katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba ambacho tumeshirikiana na wewe basi kuweza kutueleza yale yanayoendelea mahali hapa. Huyo alikuwa ni Mhandisi Hassan Bungara, ni moja kati ya wahandisi walioko katika mradi huu wa Samia Housing Scheme, wakiendelea na utekelezaji wa majukumu mbalimbali kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kukamilika kwa muda na siku iliyopangwa, ili basi wale wateja ambao wamenunua na wanaoendelea kununua waweze kufika mahali hapa na waweze kuishi raha mustarehe. Tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, lakini sasa naenda kuzungumza na afisa mkuu mauzo na masoko.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu baada ya kuangalia hali halisi ya uendeleaji wa utekelezaji wa mradi wa Samia Housing Scheme eneo la tukio. Sasa tumerudi kuzungumza na afisa mkuu mauzo na masoko kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, Bwana Emmanuel Limo, ambaye yeye atakwenda kutuelezea taratibu mbalimbali za upatikanaji wa nyumba hizi na hali ikoje mpaka hivi sasa.
Kipindi Maisha ni Nyumba kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na haya tunayafanya kwa sababu baadhi yenu mmekuwa mkituuliza maswali kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa Samia Housing Scheme. Ni jukumu letu kukuhabarisha kupitia Maisha ni Nyumba. Emma, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana mtangazaji.
Hebu kwa ufupi tuelezee kuhusiana na mradi wa Samia Housing Scheme kwa upande wa mauzo.
Labda kwa kuanza ningependa kueleza kwamba mradi wa Samia Housing Scheme ni mradi ambao umepata mwitikio mkubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Ni mradi pekee ambao umekimbiliwa na watu wameonyesha nia ya kumiliki nyumba katika mradi huu. Mpaka sasa mauzo katika mradi huu yamefika 90%, nikimaanisha kwamba nyumba za studio na nyumba za vyumba vitatu tayari zimekwisha. Tumebakiwa na nyumba za vyumba viwili tu ambazo ndo ziko sokoni kwa sasa hivi.
Unadhani kwa nini wananchi wamekuwa na mwitikio zaidi katika mradi huu?
Mwitikio umekuwa mkubwa kutokana na sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni eneo ambapo mradi huo ulipo. Ni mradi ambao uko katika eneo ambalo liko karibu na sehemu muhimu za huduma za kijamii. Alafu sababu kubwa ya pili iliyofanya mradi huu upate mwitikio mkubwa ni ile bei ya nyumba. Bei ya nyumba katika mradi huu ni bei ambazo ni affordable, bei ambazo zinalipika, na hata kama mtu akiamua kulipa kidogo kidogo kwa njia ya mkopo ni kitu ambacho kinawezekana kufanyika kwa mara moja. Na sababu ya tatu iliyofanya mwitikio uwe mkubwa ni kwamba namna ya malipo. Tumekuwa tukiruhusu wateja kulipa kidogo kidogo mpaka atakapomaliza deni lake kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hivyo sababu zote tatu hizo ndio zilizofanya mradi huu upate mwitikio mkubwa kutoka kwa wananchi wa Tanzania.
Tuambie bei hizi zikoje?
Nyumba ya chini kabisa katika mradi wa Samia Housing Scheme inauzwa kwa shilingi milioni 45. Mteja anaweza kupata nyumba kwa milioni 45 ambayo ni nyumba ya chumba kimoja. Basi kutokana na bei hiyo kuwa ndogo na ya chini ndio imefanya mwitikio uwe mkubwa na watu waone kwamba wana uwezo wa kulipia nyumba katika mradi wa Samia Housing Scheme.
Hebu tufafanulie kuhusu hii studio ambayo tunaizungumzia ni nyumba ya chumba kimoja.
Ndio.
Manake mtu mwingine anaweza akashindwa kuelewa ni chumba tu kimoja peke yake ama
Tunaposema studio apartment tunamaanisha ni nyumba yenye chumba kimoja, kwa maana ya kwamba kunakuwa na sehemu ya jiko ambayo utaweka jiko lako kwa ajili ya kupikia. Kutakuwa kuna sehemu ya kuweka kitanda ambayo utaweka kitanda na kabati litakuwepo, na kunakuwa kuna sehemu ambayo kutakuwa na sitting room, yaani utaweka makochi, utaweka television na vile vile kwa pembeni kutakuwa kuna choo, toilet imetengwa. Ndio maana ikaitwa studio apartment, ni nyumba chumba kimoja, kila kitu kinakuwa pamoja, lakini imetengwa na toilet na bathroom kwa pembeni.
Hiyo tunaizungumzia ya milioni 45, tunazungumzia nyumba ya chumba kimoja.
Ndio.
Tueleze upande wa vyumba viwili alafu kisha vile vitatu.
Nyumba ya vyumba viwili ni kwamba inakuwa ni nyumba yenye vyumba viwili vya kulala, lakini chumba kimoja kinakuwa ni self contained, kwamba kina choo na bafu ndani. Chumba cha pili kinakuwa ni kile kina choo na bathroom pembeni, na kunakuwa kuna dining, kunakuwa kuna sebule, kunakuwa kuna jiko na baraza kidogo kwa mbele.
Pembeni.
Lakini ya vyumba vitatu vile vile inakuwa ni hivyo hivyo, inakuwa ni vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kinakuwa ni self contained, kwa maana kwamba kinakuwa na bafu na choo ndani. Vyumba viwili vinakuwa na bafu na choo ya kujitegemea, kunakuwa kuna sebule, kunakuwa kuna dining, kunakuwa na jiko na baraza. Ndio maana katika mradi huu tunasema tuna aina tatu za vyumba. Tutakuwa na studio apartment, nyumba ya vyumba viwili na nyumba ya vyumba vitatu vya kulala.
Tuanzie hapo hapo, studio, vyumba viwili, vitatu.
Ndio.
Hii bei hii, hii bei hii, shilingi hizi
Tukija kwenye studio apartment nimeshasema awali kwamba ni nyumba ya shilingi milioni 45.
45.
Tukija kwenye vyumba viwili ni nyumba ya shilingi milioni 147 pamoja na VAT. Tukija nyumba ya vyumba vitatu ni nyumba ya shilingi milioni 192 pamoja na VAT. Lakini National Housing imejaribu kuliangalia na kuwafikiria wateja wake, ikaweka ofa. Kuna discount price kwenye hizi nyumba. Mfano nyumba ya vyumba vitatu bei ya discount ni shilingi milioni 184 badala ya milioni 192. Na ile nyumba ya vyumba viwili bei yake ni shilingi milioni 140 badala ya milioni 147. Na nyumba ya chumba kimoja ambayo ni studio bei yake ni milioni 43 badala ya milioni 45. Lakini hii discount au hii offer naizungumzia Inakwenda kuisha tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023.
Oho.
Ikifika tarehe 1 mwezi wa 11 ofa inakuwa imekwisha, tunakwenda kwenye bei za kawaida.
Tunaanza mambo mengine. Aha.
Kwa hiyo bado nyumba zipo na ziko kwenye ofa. Tunashukuru serikali yetu imeweza kuwafikiria wananchi na Watanzania wote, ikaamua kufuta VAT kwenye zile nyumba ambazo bei yake ni chini ya shilingi milioni 50. Kwa maana hiyo, katika nyumba zetu sisi za Kawe zile studio apartment ni milioni 45, bei itakwenda kupungua, itashuka mpaka kwenye milioni 38 kwa sababu ya msamaha wa kodi uliotolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita.
Aha. Sasa vipi kwa mteja ambaye anataka nyumba au ambaye tayari amefanya taratibu za kuweza kupata nyumba, mnamruhusu kufika eneo la mradi na kuangalia jinsi hali ilivyo?
Wateja wote ambao wameshanunua nyumba na wale ambao wanahitaji kununua nyumba katika mradi wa Samia Housing Scheme wanaruhusiwa kufika kwenye mradi kuweza kuona maendeleo ya mradi. Kwa kweli shirika limejaribu kuangalia likaona umuhimu wa mteja kwenda kuangalia nyumba inavyojengwa, ajione mwenyewe, na tumeandaa nyumba ya mfano inaitwa, tunaziita mock-up house. Tumeandaa nyumba ya mfano ambayo baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa itakamilika. Kwa hiyo nyumba ya mfano ikikamilika, tutajitahidi kuweka kila kitu ndani, furnitures, majiko, vitanda, kila kitu kitakuwepo mpaka fridges. Kwa hiyo mteja atakuwa na nafasi ya kwenda kuona nyumba ikikamilika inakuwa na muonekano gani, ili iweze kumshawishi mteja, kumvutia mteja afurahie kuona nyumba yake itafananaje itakapokamilika mradi huo.
Hongereni sana, na mradi huu umeonekana kuleta hamasa kubwa sana kwa wananchi, lakini pia tumekuwa tukipata na simu kutoka kwa wenzetu wa diasporas ambao wanatamani na wao kunufaika na mradi huu wa Samia Housing Scheme. Utaratibu ukoje ama hawa mmewafikiria vipi na wao kuwa wamiliki wa nyumba za Samia Housing Scheme?
Utaratibu ni kwamba nyumba za Shirika la Nyumba za Taifa zinauzwa kwa Mtanzania yoyote aliyo ndani ya nje, aliyo nje ya nchi. Hawa diaspora nao ni Watanzania, wanahitaji kumiliki nyumba. Kwa kweli wanaruhusiwa, nafasi ipo kwa wao kumiliki nyumba na utaratibu ni ule ule. Watajaza fomu, wataweka picha, wataweka kopi ya kitambulisho cha NIDA pamoja na TIN number. Wakishakamilisha watatuletea sisi, alafu tutawaandalia control number kwa sababu malipo yote ya serikalini yanafanyika kupitia control number. Wakishapewa control number watalipa 10% ya bei ya nyumba. Kama mtu ya diaspora anataka kununua nyumba ya vyumba viwili, basi 10% ya vyumba viwili itakuwa ni milioni 14,700,000. Akitaka kununua nyumba ya vyumba vitatu, 10% yake itakuwa milioni 19,200,000. Hivyo akishalipa 10% ya bei ya nyumba ataandaliwa mkataba wa mauzo, sale agreement. Baada ya hapo atapewa muda wa mwaka mmoja kukamilisha malipo yaliyobaki, na malipo yaliyobaki anaweza kuyalipa kwa njia mbili: atalipa kidogo kidogo kwa cash au atalipa kwa mkopo wa benki, mortgage finance, kutoka kwenye benki wa shirika ambao tumeingia mkataba nao na Shirika la Nyumba la Taifa. Ziko benki 21 ambazo Shirika la Nyumba la Taifa limeingia nao mkataba, ambapo kwa kutoa mikopo wanatoa hata kwa diaspora. Diaspora huko waliko wanafuatwa, wanapewa mkopo, then wakishalipa National Housing tuwakabidhi nyumba zao zikamilika.
Tumempata mmoja kati ya wateja waliobahatika kuchangamkia fursa hii ya kujipatia nyumba ya makazi katika mradi wa Samia Housing Scheme. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hudhaifa Ridwan Kasim.
Taarifa za upatikanaji wa nyumba za makazi katika mradi wa Samia Housing Scheme, wewe ulizipata wapi au ulizisikia wapi?
Mimi nimezisikia kwa kupitia group la WhatsApp. Kuna mfanyakazi wa NHC tuko naye kwenye group alituma hizo taarifa na nikashawishika nazo, nikaamua kuanza kuzifuatilia. Baada ya kupata zile taarifa nilifika ofisi ya NHC hapa Kambarage House, nikauliza utaratibu wa namna ya kufanya, wakanieleza utaratibu kwamba kuna namna ya kulipa kwa kupitia benki mkopo, na lakini wameanzisha program maalum inaitwa Progressive Payment Plan ambayo unalipa kidogo kidogo, lakini mwanzoni unalipa 10% ya hiyo nyumba ambayo utaichukua, alafu hiyo nyingine unailipa polepole mpaka ujenzi utakapokamilika, uwe umemaliza hiyo hela.
Katika hatua hizo ulizozitaja, Wewe uko hatua ipi?
Mimi nimechukua kwenye hatua ya progressive payment plan, kulipa kidogo kidogo wakati ujenzi unaendelea.
Aha, lakini unazungumziaje utaratibu huu ambao umekuwa ukifanywa na Shirika la Nyumba la Taifa? Lengo hasa ni kuwasaidia wananchi kuweza kujipatia makazi, lakini pia kupitia baadhi ya benki zaidi ya 16 ambao Shirika la Nyumba la Taifa imeingia nao makubaliano kuweza kuwasaidia wananchi kupata mikopo ili kuweza kujipatia nyumba ambazo zinakuwa zinajenga katika miradi tofauti tofauti. Lakini sasa Samia Housing Scheme.
Kwenye huo upande wa mabenki ni jambo zuri sana ambalo wamelianzisha NHC kwa sababu kikawaida ni ngumu sana kupata hela kwa pamoja kama Mtanzania, lakini unapokwenda benki, benki inakusaidia kulipa deni lote na wewe unalipa kidogo kidogo kule kwenye benki. Kwa hiyo hiyo ni hatua nzuri sana kuwasaidia wakazi wa Dar es Salaam na mikoa mingine kupata nyumba kwa bei nafuu.
Ima ametueleza kwamba mteja ambaye tayari walau amelipa kiasi fulani anaweza kufika eneo la mradi ulipo na kuweza kujionea jinsi shughuli zinavyoendelea za ujenzi. Umekwisha fanya hivyo wewe?
Mimi ni kweli na mimi nimekwisha fanya hivyo na nilitembelea kama miezi 2 iliyopita, na injinia wa pale aliniambia kwamba mnamo mwezi wa 11 au wa 12 kuna baadhi ya nyumba ambazo watazikamilisha kabisa, watazipiga rangi, wataweka milango, kila kitu wataweka ili iwe rahisi mteja kujua kwamba ile nyumba aliyoiona kwenye picha anakuja kuiona live, kwa sababu nyumba zote zinafanana ujengaji wake.
Baada ya injinia kukupa maelezo hayo na wewe kufika eneo la mradi na kujionea picha halisi ya utekelezaji wa mradi huo, picha gani unaipata katika?
Picha ambayo naipata ni kwamba nyumba za sasa hivi ni za kisasa, lakini pia ni nzuri sana, na kiukweli thamani ya nyumba according to NHC walizotuuzia ni kwa bei nafuu kweli. Laiti ingekuwa ni kampuni binafsi isingeuza kwa bei hizo ambazo wametuuzia NHC.
Wateja wako wengi ambao wamechangamkia mradi huu, lakini mara hii niko na kijana mwingine ambaye atajitambulisha jina lake na yeye tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Karibu.
Asante. Naitwa Matana Maduhu, ni mkazi wa Dar es Salaam, naishi Kunduchi Beach.
Mradi huu wa Samia Housing inaonekana vijana mmeuchangamkia sana eh?
Yes, ndio. Ni mradi ambao ulinivutia sana. Nilikuwa nimeona zimepostiwa picha kwenye social media na nikavutiwa sana, nikasema basi nijiongee kwenye ofisi za shirika la nyumba NHC niweze kupata taarifa zaidi na nikawa mmoja wa watu ambao wameweza kunufaika na mradi huu.
Aha.
Yes.
Unazungumziaje utaratibu ambao umepitia mpaka leo wewe tunazungumza nawe hapa, kuwaambia watazamaji wetu na kuwaonyesha kwamba Maduhu naye ni mmoja kati ya wanunuzi wa nyumba za mradi wa Samia Housing Scheme pale Kawe?
Okay, asante. Utaratibu ni mrahisi sana kama nilivyosema awali kwamba niweza kupata taarifa kutoka kwenye social media Instagram, lakini nikajiongea kwenye ofisi za NHC na utaratibu ukawa ni mwepesi sana. Nikapewa application form, nikajaza ile form na baada ya hapo nikalipa ile initial deposit ambayo ni 10% ya gharama ya nyumba. Baada ya hapo nikapewa mkataba, nikasign na kuweza kurudisha. Kwa hiyo ni mchakato ambao naweza kusema ni mrahisi sana ambao hauna shida. Yes.
Aha. Tunafahamu kwamba katika mradi wa Samia Housing ziko nyumba za aina tatu. Kati ya hizi umechangamkia ipi?
Nimechukua nyumba ya two bedrooms, vyumba viwili ambayo ina thamani kama shilingi milioni 147.
Ndio. Na je, umeweza kwenda kutembelea eneo la mradi na kujionea utekelezaji namna unavyoendelea?
Yes, nilipata nafasi ya kuweza kwenda kuangalia kama miezi 3 iliyopita. Ujenzi ulikuwa bado uko chini of course, lakini kwa picha ambazo nimeziona maendeleo ambayo yameendelea kufanyika kwa kipindi hichi ambacho sijakuwepo, naona ni maendeleo ni makubwa na nimeona wameshaanza kupaka rangi kwenye floor za chini. Kwa hiyo niko na shauku kubwa kuweza kuona huu mradi unakamilika na kuweza kukabidhiwa nyumba yangu.
Unatarajia nini mara baada ya mradi kukamilika?
Okay, matarajio yangu ni kuweza kupata promises ambazo NHC wameweza kuzitoa kama zile facilities ambazo wamesema zitakuwepo kwenye jengo, security systems na other amenities ambazo zitakuwepo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo natarajia kuweza kuona vile vitu ambavyo NHC wameweza kupromise.
Aha.
Yes.
Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa likitekeleza miradi mingi sehemu mbalimbali, kuuza nyumba za makazi, lakini pia sehemu zingine katika majengo ya biashara. Je, hii ni mara yako ya kwanza?
Yes, hii ni mara yangu ya kwanza.
Aha.
Yes.
Lakini umekuwa mara nyingi ukipata taarifa hizi.
Yes, nimekuwa nikipata taarifa.
Ukiangalia uuzaji unaofanywa na shirika na kule kwingine tulikozoea kuona namna wanavyouza, unaweza ukapata picha gani hapa?
Kwa kweli kwa nyumba ambazo zinauzwa na shirika la nyumba, na naweza kusema kwamba zina unafuu mkubwa sana, na unafuu wake unakuja pale kwa kuangalia benefits za ambazo zinakuwepo katika jengo, lakini pia location za hizi nyumba ziko very strategic. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna unafuu mkubwa sana kwenye hizi nyumba ukifananisha na nyumba ambazo zinauzwa na private institutions, yeah.
Watu takribani 560 wanatarajiwa kuishi katika mradi wa Samia Housing Scheme pindi utakapokamilika. Maduhu ni mmojawapo, na yeye tukamkaribisha leo tuweze kuzungumza naye katika kipindi hiki ili aweze kutupa ushuhuda wa yale aliyoyapitia mpaka leo. Tunaposema wanunuzi wa nyumba za Samia Housing Scheme, yeye ni mmojawapo. Maduhu, nakushukuru sana kwa kufika katika kipindi chetu.
Asante sana.
Kila laheri kwako. Ni matarajio yangu pindi tutakapokuwa tukipita pita pale Samia Housing tutakuona ukiwa unatupungia namna hii gorofani kwako.
Kabisa.
Shukran.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mradi wa Samia Housing Scheme pale Kawe jijini Dar es Salaam umenunuliwa na watu wa kada tofauti na jinsia zote.
Mimi naitwa Elizabeth Makombe, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ni mmoja kati waliofanikiwa kupata katika hizo nyumba za Samia Kawe.
Aha, hebu tueleze Elizabeth, ulipata wapi taarifa hizi?
Kwa mara ya kwanza katika pita pita za kwenye mtandao niliona taarifa fulani, alafu baadaye nikafanikiwa kuingia kwenye website ya Shirika la Nyumba ya Taifa, ndipo nilipopata habari kamili.
Baada ya kupata taarifa hizo, nini kilifuata kwako?
Nilifanya utaratibu wa kuja ofisi za Shirika la Nyumba, ndipo nilipopata habari kamili na taratibu za kufuata.
Taratibu unazizungumziaje, namna ambavyo umepitia? Kwa sababu na imani wewe si Samia tu, labda sehemu nyingine pia uliwahi kununua nyumba huko, nalinganishaje haya?
Taratibu zilikuwa ni niseme nyepesi, kwa sababu baada ya kufika ofisini kwao nilipokelewa vizuri. Kwanza nilikutana na dada mmoja kwa jina labda naweza nikamhifadhi, ndipo aliponieleza kwamba kuna utaratibu wa kianzio, alafu baada ya hapo naweza kulipa kulingana na kipato changu kwa kila wakati, kulingana na ninachokipata.
Katika nyumba ambazo zipo pale Kawe, iko chumba kimoja, vyumba viwili na vyumba vitatu. Wewe mwenzetu umejinyakulia ipi?
Nimebahatika kupata nyumba ya vyumba vitatu.
Na umekwisha wahi kufika eneo la mradi kuona jinsi utekelezaji unavyoendelea?
Kabla sijafanya malipo ya awali nilifika kuona, nikaridhika, ndipo nikafanya.
Unadhani kwa nini ulianza kwanza kwenda kuona alafu ndo kaja kufanya malipo? Nini hasa ambacho ulihisi?
Kwanza niliposikia ni Kawe, nilitaka kuona, sikuwa najua exactly ni sehemu gani.
Sehemu gani?
Kwa hivyo nilitaka kujua eneo halisi ni wapi. Kwa hivyo hicho ndicho kilichonifanya nifike pale.
Aha.
Ndio.
Na baada ya kufika pale?
Niliridhika na mazingira, niliona ni sehemu ambayo itafaa kwa mimi kulingana na shughuli zangu, kwa mazingira yale kuishi nilipenda.
Aha.
Ndio.
Na mpaka sasa umekwisha tembelea tena, kwa sababu tumeambiwa wanaruhusu watu kwenda kutembelea na kuona jinsi ujenzi unavyoendelea?
Sijaingia hapa karibuni, lakini nimekuwa nikipita njia ile, kwa sababu ni njia ambayo kama unatokea sehemu nyingine unaweza kupita pale.
Ndio.
Nimeona mradi umekuwa unaenda kwa haraka haraka sana, kwa hivyo inanipa Hamasa na mimi kuharakisha malipo.
Elizabeth, huu utaratibu wa Shirika la Nyumba la Taifa, mradi unaendelea kujengwa, lakini wanatoa fursa kwa wale ambao wamenunua kufika kuweza kuona jinsi utekelezaji wa mradi unavyoendelea hatua kwa hatua. Unalizungumziaje hili?
Ni jambo zuri kwa sababu kama watu hawafiki inawezekana kupata wasiwasi labda mradi unasuasua au nini na vitu kama hivyo, lakini kama unaona hata we mwenyewe hutegemei kama unaweza kuwa unaenda kwa haraka namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Wewe uliwahi kupata wasiwasi?
Mwanzoni niliwaza nisema watamaliza kwa muda sahihi kama wanavyosema, lakini naona inawezekana ni wakawahi kuliko hata walivyosema.
Na sasa wasiwasi wako umekuwaje?
Sina wasiwasi kabisa.
Huna wasiwasi kabisa?
100%.
I see. Safi sana. Mradi unaendelea kutekelezwa hivi sasa. Matarajio yapi ulionayo wewe Elizabeth?
Mimi nina picha nzuri sana kwenye kichwa changu kulingana na mradi unavyoenda.
Ndio.
Kwa hivyo nataraji wakimaliza mimi niende kuishi pale.
Basi mtazamaji, na kufika hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Naitwa Domina Rwemanyila, panapo majaliwa juma lijalo.
Kwa makazi bora, kwa makazi bora, NHC yetu.